Laana ya utajiri wa Kongo. Uko nami Uncle Mike. Nchi yenye mito mikubwa, misitu minene na ardhi yenye hazina ambazo dunia nzima huzitamani, lakini ikageuka kuwa nchi ya laana iliyojaa machozi na damu. Hapo zamani Kongo ilijulikana kama nchi yenye utajiri usio na kifani. Misitu yake ilikuwa minene, mito yake yenye nguvu, na chini ya ardhi yake kulikuwa na hazina kubwa: dhahabu, almasi, coltan, shaba na cobalt. Lakini utajiri huo uliokuwa baraka pia ukawa laana. Baada ya uhuru mwaka wa 1960, watu wa Kongo walitarajia amani, walitarajia maisha bora, lakini haraka sana mizozo ya kisiasa na tamaa za mataifa ya kigeni zikavuta nchi hiyo kwenye machafuko. Viongozi walipanda na kuanguka, na badala ya utulivu kukawa na ufisadi na mapambano ya madaraka. Miaka ya 90 katikati, dhoruba ilifika. Mauaji ya kimbari nchini Rwanda yalivuka mpaka, wakimbizi na makundi ya waasi wakakimbilia mashariki mwa Kongo. Wakiwa na silaha, wakaingia vitani wakisaidiwa na baadhi ya majirani. Mashariki ya Kongo ikawa uwanja wa vita, si kwa Wakongo pekee, bali pia kwa majeshi ya kigeni. Kuanzia mwaka wa 1998 hadi 2003, vita vikubwa vilianza, vikaitwa Vita Kuu vya Afrika. Nchi tisa za Afrika zilihusishwa. Mamilioni ya watu walikufa, si kwa risasi pekee, bali pia kwa njaa, magonjwa na kukimbia makazi yao. Mikataba ya amani ilisainiwa, lakini bunduki hazikunyamaza. Kaskazini na mashariki mwa Kongo, vikundi vya waasi viliendelea kuwepo, vikapigania migodi, ardhi na nguvu. Vikundi vipya vikazaliwa: M23, FDLR, ADF, Maimai na vingine. Wanakijiji wakaendelea kuteseka, vijiji vikachomwa, wanawake wakadhulumiwa, watoto wakalazimishwa kuwa askari. Hata leo vita bado vinaendelea kwa sababu nyingi. Utajiri wa madini, cobalt na coltan vinahitajika duniani kote,